Wadau na wananchi wametakiwa kujitokeza kupima afya ili kuweza kugundua ugonjwa wa kifua kikuu. Lengo ni kutokomeza ugonjwa huu kwa mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya kudhibiti kifua kikuu iliyofanyika kimkoa katika wilaya ya Muheza, mkuu wa wilaya hiyo Juma Irando amesema vita dhidi ya ugonjwa huo ni ya wananchi pamoja na watumishi kuibua watu wanaosumbuliwa na ugonjwa huo.
Waendelee kuibua wagonjwa wapya, lakini wale ambao wanaibuliwa wafuatilie utaratibu na unaotakiwa kufuatwa. Kama ni kupimwa wapimwe, kama ni kuanza kutumia dawa watumie dawa, ili itifike sehemu sasa kwa pamoja tukomeze gonjwa hili la TB nchini kwetu, lakini Tanga ikiwepo. Wilaya Muheza ni kwamba kwanza tuendelee kuibua wale ambao wanatokea, lakini cha muhimu sana wale ambao wanapatikana basi wafuate utaratibu unaotakiwa kwa mujibu wa madaktari wanavyokuwa wanasema. Kimsingi tunataka tutokomeze TB completely katika wilaya yetu na katika mkoa wetu wa Tanga na nchini kote kwa ujumla wake. Kwa hiyo wale wote ambao wana dalili wajitokeze wamuone daktari.
Wake kaimu mganga mkuu Rehema Majidi ameelezea mikakati iliyopo ya kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu.
Kama mkoa tuko kwenye harakati kuhakikisha kwamba tunaibua wagonjwa ili ifikapo 2030 tuwe tumetokomeza ugonjwa wa TB. Kwa maana kwamba tukiweza kuibua watu wengi, tunahakikisha tutakata ule mnyororo wa maambukizi. Kwa hiyo tunategemea ifikapo mwaka 2030 tutakuwa tumeshakata ule mnyororo na tumetokomeza ugonjwa huu. Kama tunavyofahamu kwamba ugonjwa huu unaambukiza kwa njia ya hewa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ikiwa kinga yake imeshuka anaweza akapata ugonjwa huu. Kwa hiyo ili kutokomeza, lazima tuhakikishe tunaibua wale wote wenye ugonjwa huu. Tukishaibua, tuna uhakika itakapofika mwaka 2030 tutaweza kutokomeza ugonjwa huu.
Rafael Mumba ni mratibu wa kifua kikuu kwa mkoa wa Tanga, akaelezea hali ilivyo kwa sasa, huku Dr. Kafuku Wilfred, meneja Amref mkoa wa Tanga, akaelezea mikakati iliyopo ya utoaji wa elimu kwa wananchi.
Ugonjwa wa TB umeendelea kuwa tatizo la kijamii na kimaendeleo katika mkoa wetu wa Tanga. Mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa nchini yenye wagonjwa wengi wa kifua kikuu. Kulingana na takwimu za kitabibu za mwaka 2022, mkoa wa Tanga uliweza kuwaibua na kuweka kwenye matibabu wagonjwa wapatao 5602, ikiwa ni asilimia 99 ya wagonjwa 5658 ambalo ni lengo tulilopewa kitaifa. Halmashauri zinazoongoza kuwa na wagonjwa wengi wa kifua kikuu ni Tanga Jiji walioibua wagonjwa 1369 sawa na asilimia 24, wakifuatiwa na Muheza walioweza kuwaigundua wagonjwa 884 sawa na asilimia 18, Lushoto wagonjwa 672 sawa na asilimia 12, na Korogwe mji wagonjwa 494 sawa na asilimia 9, na halmashauri ya Handeni mji asilimia 7.2. Watoto waliogunduliwa kwa mwaka huo ni watoto 1021 sawa na asilimia 18, wakati lengo la kitaifa ni asilimia 15. Ndugu mgeni rasmi, tafsiri ya takwimu hizi ni kuwa tatizo la kifua kikuu bado ni kubwa, hivyo tunahitaji wadau wote katika mkoa huu tuongeze mikakati ya kuhakikisha kuwa elimu ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huu inaendelea kutolewa na wananchi bila kukoma katika majukwaa mbalimbali na mihadhara, iwe ya kisiasa, kidini, kibiashara, matamasha ya kimichezo na maadhimisho mbalimbali ya kimkoa.
Sisi kama wadau, kazi yetu kubwa ni kuendelea kushirikiana na serikali, lakini pia kushirikiana na uongozi wa mkoa kuhakikisha huduma za TB zinatolewa kwa kiwango kikubwa na kiwango ambacho kinastahili. Kubwa zaidi ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waendelee kuhudhuria vituo vya afya kwa ajili ya upimaji na kutambua mapema zile ishara ambazo zinaelekea kuwa na maambukizi ya TB. Lakini pia tuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika huko kwenye jamii kama wadau.
Pia tumeendelea kuweka nguvu na kuwafikia wananchi hata huko waliko. Kwa kubwa zaidi ni kwamba ni kuendelea kushirikiana na serikali kwenye baadhi ya maeneo, hasa maeneo kama huo ulivyosema utoaji wa elimu, lakini pia tunafanya usimamizi shirikishi kwa kushirikiana na uongozi wa afya wa mkoa.
Bakari Mwaimu ni mmoja wa wananchi aliyeugua ugonjwa wa kifua kikuu, akaelezea jinsi jamii inavyowanyanyapaa kutokana na kuugua ugonjwa huo.
Lakini kwa vile kuna baadhi ya watu walikuwa wanaugua ugonjwa mfano kama vile pumu na nini. Kwa hiyo mimi si kuona kwamba mimi kuna siku moja naweza nikaja nikaugua ugonjwa wa kifua kikuu, akili hiyo ilikuwa sina na wala mawazo yalikuwa sina, kwa sababu nilikuwa nauona ugonjwa huo kama vile uko mbali, kumbe unaweza ukaupata sehemu yoyote.
Kilele cha maadhimisho ya ugonjwa wa kifua kikuu kimefanyika katika wilaya ya Muheza na kauli mbiu ya mwaka 2023 kwa pamoja tunaweza kutokomeza kifua kikuu nchini Tanzania. Pamela Chaula, Tanga TV.